26 baada ya saa 12 asubuhi Jumatatu ya 12 mwezi Septemba 2022. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti asubuhi leo, asubuhi hii ya leo. Mie ni Melodysinzore. Mama polisi mkononi nalo gazeti la The Standard, The Last Act, picha ya rais anayeondoka mamlakani, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, pamoja na yote aliyoyafanya makubwa sana, Uhuru Legacy. Gazeti la The Standard linaangalia na unaambiwa end of an era, end of an era. Baada ya miaka 10 ya kuliongoza taifa hili, Rais Uhuru Kenyatta amesalia na masaa machache sana aweze kuondoka na kumkabidhi Rais-Mteule William Samoei Ruto vifaa vya uongozi aweze kuongoza taifa hili. Soma uweze kujua ni yepi makubwa ambayo aloyafanya Rais Uhuru Kenyatta. Uhuru Legacy Infrastructure. Unaambiwa Uhuru spent trillions to build roads, with the key project being the SGR line ambayo ilimgharimu shilingi bilioni 500. Kati ya infrastructure, miundo misingi kubwa ambalo atakumbukwa nalo Rais Uhuru Kenyatta ni SGR ile ambayo ilitengenezwa na unaambiwa iligharimu shilingi bilioni 500. Devolution. President midwifed devolution with his government allocating almost 3 trillion to counties in the last 10 years. Unaambiwa katika suala zima la ugatuzi alisimama kidete na akahakikisha kwamba kaunti zetu zinapata hela takriban shilingi trilioni 3, kaunti zikafaidi. Public debt. Naambiwa pia kuna kuomba alikoomba, taifa likawa sasa lina deni kubwa sana, eti kwamba katika uongozi wake in 2013 deni la kitaifa lilikuwa shilingi trilioni 1.79, lakini kufikia sasa tulipo mwaka huu wa 2022 deni la kitaifa ni trilioni 8.47. In 2013 deni la kitaifa lilikuwa trilioni 1.79, lakini kwa sasa deni la kitaifa ni trilioni 8.47. Unaambiwa pia bajeti ya taifa hili iliweza kuimarika maradufu kutoka kwa trilioni 1.6 hadi kwa trilioni 3.29. Soma baadhi ambayo yanakumbukwa aliyoyafanya Rais Uhuru Kenyatta katika ukurasa wa 6. Ukurasa wa 15 natoka kwa rais anayeondoka na kwenda kwa rais anayeingia. Rais anayeondoka Uhuru Kenyatta natoka kwake naingia kwa Rais-Mteule William Ruto anaingia. Katika ukurasa wa 15 amesema hivi: "Leave the cartels to me, vows Ruto." Ati cartels, kila mara mnasema kuna cartel, kuna cartel, kuna cartel, msijali. Anaingia Rais William Samoei Arap Ruto anasema kwamba yeye atahakikisha kwamba amekabiliana na hizo cartels, na zaidi ni kwamba ataweza kuimarisha kilimo, kwamba bei ya fertilizer itapunguzwa na kwamba atakata hao cartels. Alafu amesema pia ako na ajenda ya kuweza kuzungumza na rais wa Somalia ili aone kama hii biashara ya miraa inakaaje. Anasema kuna mazungumzo ambayo atakuwa naye na rais wa Somalia ili kuweza kufufua tena biashara ya miraa. Katika ukurasa wa 15 gazeti la The Standard. Campaign song that shot artist to instant fame ni katika ukurasa wa 13. Wanamuziki wagani ambao walifaidi kutokana na nyimbo za campaign? Nimemaliza.
Daily Nation, Exit Uhuru, The Reign of Kenyatta 2, 2013 to 2022. Wanaangazia tu alikotoka, alivyokuja na anavyoondoka. Mengi yameamulika Melody, siangazii, lakini ukichambua ndani wanaangazia alivyomtoa from nowhere Mzee Moi. Akimleta mara ya kwanza mkasema nanuka maziwa, punde si punde akawa rais. Alianza kuwa project na akawa rais. Ukurasa wa pili, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 na 11, gazeti la Daily Nation angazia safari ya nani? Ya Uhuru Kenyatta. Lakini kuna lile ambalo nataka kuzamia ukurasa wa 8 haraka upesi. Katika ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 10 kunazo taarifa. Nilikuwa nataka kuangazia retirement package yake. Ukurasa wa 8 wanasema retirement pack Uhuru will enjoy. Je, akiondoka atakuwa anapewa nini? President Uhuru Kenyatta will take home at least 39.6 million tax free in lump sum payment when his second and final term of office comes to an end tomorrow. Atakula ngapi? 39.6 million.
He will also pocket 1.32 million monthly pension. Alafu kuna vitu vingine, the retired president and his spouse, yeye na mkewe watakuwa na diplomatic passport. Kila mwaka wako na trip 4 kwenda nchi ambao wanataka, bora wasimalize wiki mbili, zaidi ya wiki mbili. Alafu sikia, President Uhuru Kenyatta will however be required, ndio apate marupurupu yake, pension yake, lazima ajiondoe kwenye siasa ndio apewe pension yake. Ukurasa wa 8, soma zaidi. Kazi zingine ni nzuri. Sikia hiyo kitita naenda naye ushago. Haya, lonely lives await outgoing cabinet chiefs. Kama unajua kwamba wewe ni waziri na utakuwa kwenye cabinet ya Ruto, inasemekana ndio sasa kama simu yako ilikuwa inalia daily, hakuna mtu atakupigia. Kama walikuwa nakujulia asubuhi, good morning, how was your night? Sasa jua unaweza shinda siku nzima hata hujapata SMS kutoka kwa marafiki. Former cabinet chiefs. Hayo ndio maisha yanaongoja. Wanasema uliza Bitange Ndemo, atakwambia vile huwa kutoka kwenye nyadhifa hizi Melody.
Ukitoka simu inaacha kuita.
Ai.
Kwa?
Hata hizi salamu natembeanga nazo kutoka Citizen. Ndio utajua.
Oh. Sawa. Katafuna minofu Uhuru kutafuna minofu uzeeni.
Ndio hayo marupurupu.
Uhuru kutafuna minofu uzeeni aliyosema Atea. Atea. Sema amahuwa kariano.
Ena.
Kharimu Kitui mno. Eti pasta pabaya kuoza mke wa mtu kwa rafiki yake.
Eh?
Pasta pabaya kuoza mke wa mtu kwa rafiki yake.
Pasta akatafutia mtu rafiki yake. Na ni mke wa mtu. Haki mtumishi wa Mungu. Unafanya mwenzako akuwe bachelor.
Ambaye mwingine.
Toto.
Anasema huyu hakutunzi vizuri.
Acha nikutafutie mtu ambaye
huyu mtu ni rafiki yangu, lakini sipendi anavyokutunza kwa hii ndoa.
Huyo ni pastor.
Huyu ni pastor.
Pastor
katafuta pabaya kuoza mke wa mtu kwa rafiki yake.
Sana huyo mwingine atamtafutia mwingine ama?
Wewe Wewe kaa bila bibi, hujui kukaa na bibi, kaa bila.
Akae hivyo. Huyo ni pastor.
Good. Good job mtumishi wa Mungu.
Toka hapo.